Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini Kenya, Wafula Chebukati amefariki dunia. Chebukati amefariki Alhamisi usiku Februari 20 mwaka 2025 akiwa anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Alikuwa amelazwa hospitalini kwa takriban wiki moja na alikuwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa IEBC kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia Januari 2017 hadi Januari 17 mwaka 2023 na alisimamia chaguzi kuu za mwaka 2017 na mwaka 2022. Katika ujumbe wake wa kuaga alipomaliza muda wake, Chebukati alisema hana majuto kuhusu utumishi wake katika tume hiyo. Alieleza kuwa ilikuwa ni heshima kwake kuhudumu kama mwenyekiti na kwamba alijitahidi kwa uwezo wake wote kuhakikisha tume inatimiza majukumu yake licha ya changamoto zilizokuwepo. Kabla ya kuteuliwa kwa mwenyekiti wa IEBC, Chebukati alikuwa mwanasheria mwenye uzoefu akiwa na shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na stashahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo na Teknolojia JKUAT. Alikuwa mwanachama wa Chama cha Wanasheria wa Kenya LSK, taasisi ya makatibu waliosajiliwa na Tume ya Kimataifa ya Mawakili yani ICJ. Chebukati alizaliwa tarehe 22 Disemba mwaka 1961 katika kaunti ya Nanyuki katika taifa la Kenya. Alikuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika wanasheria kabla ya kujiunga na IEBC. Alianzisha kampuni yake ya uwakili na baadaye mwaka 2006 akawa mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya uwakili ya Koto and Associates Advocates iliyoko Nairobi. Katika kipindi chake kama mwenyekiti wa IEBC, Chebukati aliongoza tume hiyo kupitia chaguzi mbili kuu katika taifa la Kenya na alikamilisha muhula wake wa miaka 6 mnamo Januari 17 mwaka 2023 akiwa mwenyekiti wa kwanza wa IEBC kumaliza muhula wake kwa mafanikio. Kwa mchango wake katika uongozi wa tume hiyo, alitunukiwa nishani ya Elder of the Order of the Golden Heart, yani EGH, ambayo ni tuzo ya pili kwa heshima kubwa iliyotolewa kwa raia katika taifa la Kenya.